Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ninashukuru sana na kusema ni asante ni kwa sababu ya siku ya leo, kwani huyu Mungu ameamua kwamba tujifunze neno lake tena siku ya leo. Kwa kweli dunia yetu kule inaelekea, kule hiko sio kuzuri, kwa sababu heshima imeisha, upendo umeisha, hakuna yule ako tayari kuelewa, kana hakuna mwenye ako tayari kufundishwa. Kila mmoja anajua, kila mmoja anaweza. Kwa hivyo ni vigumu sana kupata mtu ambaye yuko tayari kutaka kujua mambo ya muumba wake. Lakini kwa sababu maandiko ya Mungu yapo na shughuli yake kubwa ni kufundisha watu wa Mungu, ndiposa leo hii nimechukua nafasi hii ili nipate kujifunza na nikaonelea ni vyema tujifunze kwa pamoja, mimi na wewe. Kwa majina ni Mwachumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Sitapoteza muda bali nitamuomba Mtakatifu Roho ambaye Kristo Yesu alituajia kama msaidizi, kama mshauri, kama mwenye anatutia nguvu, atuongoze kwa neno la leo. Tutajifunza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wake wa 9, tunaanza mstari wa 11. Sura ya 45 mstari wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kristo Yesu mtakatifu wa wateule, muumba wetu, asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Mimi nimeiumba dunia, nimemuluku mwanadamu juu yake. Mimi naam, mikono yangu mimi imesitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Mimi nimemuinua katika haki, nami mimi nimeimuinua katika haki nami nimezinyoosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye hatawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Kristo Yesu. Neno la Mungu linatuambia kwamba tumuulize mambo yatakayokuja. Maana yake zaidi, kama vile unabii uliofanywa na manabii wa zamani kwamba baadaye kutakuwa hivi na vile na vile. Kuna yale matokeo tumeona ambayo yalitabiriwa na nabii wa zamani, na leo hii maandiko yanatufunulia kwamba Mungu ndiye aliwaonyesha mambo hayo. Ndiye anatushauri kwamba tukitaka kujua mambo yatakayokuja tumuulize yeye. Atatupa nafasi au uhuru au wajibu wa kujenga mji wake. Mji wake ni gani? Kuijenga kanisa.
Na kanisa ni kufundisha watu wake neno lake, walishike, waliamini, wamfuate, walitende. Tutakuwa tumejenga mji wake. Tuwaweke huru watu wake ambao wametekwa. Watu wa Mungu wametekwa na nani? Ni nani huyu ana nguvu ya kuteka watu wa Mungu? Ila hali Mungu ndiyo mwanzo na ndiye mwisho. Wacha tujifundishe njia moja ya kusema kwamba pengine wewe ni mlevi, wewe ni mwizi, wewe ni msherati, wewe ni mtu wa vitina, wewe ni mtu wa hasira, wewe ni mtu wa chuki. Umetekwa na chuki na hasira na wizi na usherati na matusi. Ndiposa neno la Mungu linasema huwekwe huru, ujue kutukana watu, kuiba vitu vya watu, kutamani wanawake sio mke wako, kutamani vitu vya watu ni mbaya. Na ukithibiti hali kama hii kutoka kwa moyo wako, kutoka kwa roho yako, kutokana na macho yako, utakuwa uko huru. Kazi hii Mungu anasema hatutaifanya kwa kulipwa fedha, bali tutaifanya wala si kwa sababu tutapewa zawadi baadaye. La, ni kwa sababu atakuwa ametuokoa wenyewe, yeye ndiye ametuonyesha mambo haya. Kwa hivyo haistahili kumlipisha mtu kumwambia mambo ya kesho ambayo pia wewe umeonyeshwa na ukatumwa ukaseme. Nafikiri kama mnaweza nielewa ni kwamba miaka yetu yenye tunaishi, enzi zetu zenye tunaishi, kuna watu ambao wanasema wao ni manabii na wameonyeshwa na Mungu. Kuna mtu atakufa, kuna mtu anaenda kupata mali, kuna mtu anaenda kufanikiwa, kuna mtu anaenda kupata mtoto, kuna mtu ambaye anaoa huu mwaka, kuna mtu ambaye atafanya hili na lile kwa sababu ameonyeshwa na Mungu. Kwa hivyo ndiyo mambo yako yatimie, hao yale mabaya yapite yasitimie kwako. Panda mbegu, toa sadaka, mtolee Mungu apate kuzuia mambo yale mabaya, mtolee Mungu ili apate kufanikisha mambo yako. Maandiko yananiambia hapa kwamba tumuulize mambo yatakayokuja, atatuonyesha, kwa sababu yeye ndiye ameumba mbingu na nchi na kila kitu kiko ndani yake. Atatupa kazi ya kwenda kuwatangazia watu habari njema ili kuwaweka huru ambao ni mateka wa maovu na kuwarudisha kwake. Kazi hii hatutaifanya kwa kulipwa fedha wala kwa kuahidiwa kupewa zawadi baadaye, bali ni kwamba tutaifanya kwa sababu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi ametuagiza. Nimesoma maandiko haya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 11 mpaka 13. Ukitaka kuielewa zaidi na kupata ufunuo huu zaidi, muombe Mungu, na pia wewe pata nafasi ya kusoma neno la Mungu mwenyewe, ndiposa usije ukalaghaiwa. Wengi wetu tumepata kulaghaiwa kwa sababu hatuna muda wa kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo wahubiri ambao wengine ni wanafiki, mataberi au dini ambayo imeamua tu kuweka watu kwa mateka, sijui faida yenye watapata.
wamepotosha watu, lakini ukweli ni kwamba unapotea kwa sababu umekubali, unadanganywa kwa sababu umekubali mwenyewe. Kristo Yesu alipokufa alisema yote yamekwisha. Sasa mwenye anataka kuzungumza na Mungu anaweza enda mwenyewe kwa Mungu na azungumze naye. Anaweza muuliza Mungu maswali kupitia njia ya maombi na kwa kusoma neno lake. Kwa hivyo sina maana kwamba uache kushiriki kanisa pale unashiriki. Sina maana kwamba usimsikilize mtumishi wa Mungu, la. Bali pia wewe chukua nafasi ya kusoma neno la Mungu, kumuomba Mungu, na kwa imani atakufunulia na kukuonyesha mambo. Kristo Yesu au Mungu alipoumba mbingu na nchi, haswa alipoumba dunia, hapo mbele maandiko yananiambia kwamba alimkabidhi Adamu kazi ya kuita wanyama na miti majina. Ina maana Mungu si mwenye tamaa ya kujimilikisha kila kitu, bali angependa alishirikisha mwanadamu pia. Kwa hivyo Mungu alitupa kazi pia sisi. Hata Kristo katika maandiko yake akizungumza na wanafunzi wake aliwaambia, munaona yale ambayo nimetenda leo hii, vipofu wamepona, wamepata kuona, viziwi wamesikia, wafu wamefufuka. Munaweza kufanya kama haya na makubwa zaidi ikiwa mtakuwa na imani. Mumuombe Mungu kwa imani, mutayatenda haya na hata mengine makubwa. Kwa hivyo Mungu sio mbinafsi kwamba hatake kujishikilia mambo peke yake, la. Kwa hivyo ni vizuri tukijihusisha na neno la Mungu na kwa imani tutapata kufanya mambo makubwa, na neno la Mungu libarikiwe kwa mchana wa leo. Natumai umebarikiwa na umejifunza neno, na ni utukufu kwa Kristo Yesu. Amani ya Kristo iwe na kila mmoja wenu, na atulinde na kutuongoza na kutufundisha.